Na mtazamaji wa Trend TV bwana, bado tunazungumza kuhusiana na party ya RAYVANNY Vanny Boy. Kama unavyofahamu ni kwamba hivi karibuni bwana, tumeona video nyingi sana zikiwa zina trend huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Vanny Boy akiwa yuko katika party yake usiku wa kuamkia leo. Na katika party ya RAYVANNY bwana, kuna mambo mengi sana yameibuka, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni sakata zima la RAYVANNY, vitu ambavyo amevizungumza. Kuna vitu ambavyo RAYVANNY amevizungumza kiukweli ni kwamba vimemake headline to the maximum. Na kwa mujibu wa RAYVANNY, kwanza kabisa amesema kwamba kuwa yupo sawa na mpenzi wake FAYVANNY, tofauti na stori ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii. Na hata hivyo vile vile anamshukuru sana FAYVANNY kwa kumwandalia surprise ya birthday pamoja na mtoto wao Jaden. Umeona bwana, lakini katika siku ile ni kwamba FAYVANNY mwenyewe hatukumuona, lakini pia tunafahamu kwamba tuliona kila mtu alikuwa amemunfollow mwenzie, ambapo wadau wakawa wameshaanza kunotice kwamba huenda FAYVANNY na RAYVANNY wakawa wametengana, kwa sababu tumeona Mixer kumlamba, yani huyu FAYVANNY amempiga block RAYVANNY, RAYVANNY amempiga block Faima. Kwa hiyo watu wakawa wameshahisi kwamba huenda wakawa hawa wawili wametengana. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba RAYVANNY mwenyewe amempongeza mpenzi wake katika birthday yake hiyo. Alikuwepo yuko yeye RAYVANNY, washikaji zake pamoja na mwanae Jaden, lakini Faima mwenyewe hakuwepo, jambo ambalo limefanya watu wengi sana washangae, watu wabaki mdomo wazi kwamba nini ambacho kinaendelea kupelekea Faima kutokuwepo katika party ya Vanny Boy. Umeona bwana, jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi sana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho RAYVANNY amekizungumza au kitu ambacho tumekiona katika party ya birthday ya RAYVANNY, tumemwona RAYVANNY akiwa yuko na ukaribu mkubwa sana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Malaika CUTE. Bwana huyu Malaika CUTE bwana ni yule ex-wife wa Ricardo Momo. Huyu Malaika CUTE ni ex-wife wa Ricardo, na kitu ambacho kimekuja kutushangaza ni kwamba nafasi ambayo tulikuwa tunatarajia kumuona Faima akiwa amesimama pale na RAYVANNY katika siku maalum kabisa hii ya RAYVANNY ya kuzaliwa, tunaona nafasi hiyo ameikamata Malaika CUTE. Kwa hiyo watu wameuliza kwamba bwana, kuna nini, kwa nini sio Faima na ameonekana Malaika CUTE close na RAYVANNY? Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho RAYVANNY amekizungumza ni kuhusiana na kwamba amemzungumzia mtoto wake wa kiume ambaye ni Jaden. Bwana huyu Jaden bwana, inavyosemekana kwa mujibu wa RAYVANNY mwenyewe amesema kwamba mtoto wake amefuata vipaji vyake RAYVANNY vyote. Kwa mujibu wa RAYVANNY anasema kuwa anajiona yeye kwenye maisha ya mtoto wake Jaden, na kutokana na hiyo ni kutokana na sababu ya kwamba huyu mtoto wake amemrithi vipaji vyake vyote. RAYVANNY amesema kwamba mtoto wake huwa anatengeneza mpaka idea za beat. Umeona bwana. Kwa hiyo Jaden ni ana talent ya music kama the way ambavyo baba yake alivyo. Lakini pia vile vile RAYVANNY ameeleza wazi kwamba katika industry ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi yeye hayupo kwa ajili ya kufuata mkia, bali yupo kwa ajili ya kuongoza, na hayo tumeyaona kutokana na mafanikio mbalimbali ambayo ameyapata mara tu baada ya kuachia remix ya wimbo wake wa Tetema ambao unafahamika kwa jina la Oh Mama Tetema, ambayo hii amefanya na mwanadada Nora Fatehi huko India, na wimbo huu umepata mafanikio makubwa sana kupelekea moja kwa moja RAYVANNY kupata nafasi kubwa katika majukwaa mbalimbali ya kuuza mziki, yani streaming platforms hapa duniani. So RAYVANNY anasema kwamba bwana, naamini kuna siku watu watakuja kuelewa maono yangu yalikuwa ni yapi kwenye mziki, lakini pia vile vile sikuja kuwa mkia, nimekuja kwa ajili ya kuongoza. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye ule mjadala mzito ambao nilikuambia kwamba umetrend huko mtandaoni kuhusiana na swala la kwamba kwa nini pale katika birthday ya RAYVANNY tumemwona huyu mwanadada Malaika CUTE ndio yuko very close na RAYVANNY na sio mkewe ambaye ni Faima. Kwa hiyo hapa watu wamekuja kujadili hilo swala. Kwa mfano huyu hapa kuna page hapa ameandika kwamba kwa nini Malaika na sio FAYVANNY kwenye birthday ya RAYVANNY? Watu wanasema kwamba bwana, moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza katika birthday ya RAYVANNY ni kwamba FAYVANNY hajaonekana na ni mtu ambaye alikuwa ni mstari wa mbele katika shughuli kama hizi za RAYVANNY. Lakini kitu ambacho kimeshangaza zaidi ni kwamba Malaika CUTE ndiye mwanadada ambaye ameonekana yuko very close na RAYVANNY na sio Faima ambaye ni mkewe. Kuna nini kinaendelea?
Hebu tujadili hili swala. Wadau hapa wamekuja kujadili of course kwenye comment section. Kwa mfano huyu anaitwa Shania TZ anasema kwamba bwana huyo Nyamitako atakuwa amekuja na Harmonize. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Mnyakyusa Mnyakyusa tu. Kuna mtu anasema bwana mtoto wa Faima na mtoto wa Malaika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, yani chui ameamua kuchukua hilo goma kiuraini kama mlikuwa mjui. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Malaika na chui bwana, hii kapo itakuwa ya ajabu. Kwa mtu anasema kwamba bwana Ehe, amesema kwamba bwana Mnyakyusa hawezi akaacha huyo mtoto apite hivi hivi, na hivi juzi tu katoka kumkumbatia na akamlisha mpaka keki, anamwachaje jamani? Kwa mtu anasema bwana katika wanaume ambao haya kwa sababu bwana, hapo lengo ni kwamba Konde ang'oe maboga hayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, sasa Malaika kaja hapo kwenye hiyo party kufanya nini? Watu wanahoji huko mtandaoni. Lakini pia vile vile sio tu kwamba labda Malaika Cute tumemwona akiwa yuko karibu na Rayvanny kipindi anakata keki tu, hapana. Tokea Malaika Cute anawasili pale katika tukio hilo la birthday ya Rayvanny tumeona vitu mbalimbali. Maana tuliona Malaika Cute akiwa anaenda kuitazama Rolls Royce ya Rayvanny kwa mara ya kwanza bwana, na alikuwa akitembea akirukaruka na mshepu unatikisika sio kawaida. Kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hilo swala. Kwa sababu bwana kuna mtu hapa ameandika tu kwamba Malaika akikupa utapiga. Alafu mwingine kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, kwani ina maana gani? Kwani Faima hayupo? Je, Faima hayupo hapa, Malaika Cute anafanya nini? Maandalizi ya kukata keki kwenye birthday ya Rayvanny, watu wanauliza. Watu wengi sana wamehoji kuhusiana na hilo swala. Ngoja tusome baadhi ya comment pia ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana video zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha mwanadada Malaika Cute akiwa yupo kwenye Rolls Royce ya Rayvanny baada ya kukata keki. Kuna mtu anasema bwana, sema Rayvanny Toyota Land Cruiser V8 G-Wagon Rolls Royce bwana, Rolls Royce Ghost bwana, kijana ametisha. Huyu amesifia fleet ya magari ya Rayvanny. Kwa mfano kwamba bwana, hayo ndio mabawa ya malaika wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mfano kwamba bwana, unamvumilia mwanaume ananunua Rolls Royce anapandisha wadada wenye makalio makubwa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba hii ni kama vile ni kitu ambacho kimemkuta Faima, kwa sababu Faima amekuwa na Rayvanny kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku sasa hivi Rayvanny amejipata, amenunua mpaka ma Rolls Royce, anakuja kupandisha wadada wengine wenye mikalio. So hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimetrend pia huko mtandaoni. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.